Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Na misalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Leo tena tunakuwa na mada ya kusema kurudi au kutubu. Kurudi au kutubu. Mara moja tuangalie mkitabu kya Ezekieli 18:21. Kwa sababu kurudi ni kuziacha giza na kuelekea Mungu. Mwenye zambi aache zambi zake, ageuke, amgeukie Mungu. Kurudi ni kuziacha giza, hali ya giza, hali ya zambi. Kwa sababu unapofanya zambi, ndugu yangu, uko katika giza. Unapomwelekea Mungu unakuwa katika nuru, kwa sababu anatuambia Bwana ni nuru yetu, Bwana ni mwangaza wetu. Unapomwamini kumkubali Bwana, unakuwa katika mwangaza, unatoka katika giza. Unatoka katika giza unakuwa mwangaza. Na banatuambia kurudi ni kuziacha giza na kuelekea Mungu. Mwenye zambi aziache zambi zake. Tuangalie kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 18:21. 18:21 inasema, lakini kama muovu akigeuka toka zambi zake zote ambazo alizitenda na kuchunga sheria zangu zote na kutenda hukumu na haki, hakika ataishi hata kufa. Banatuambia ya kusema, lakini kama muovu anaacha uovu wake, kama muovu anaacha uovu wake, anamgeukia Mungu na kushika sheria ya Mungu, hakika huyo mtu hawezi kufa, ataishi, ataishi milele na milele. Hakika huyo mtu hawezi kufa, ataishi milele na milele. Kama banatuambia hapa kusema, lakini kama, anatia na kama, kama muovu anaacha njia yake ya uovu, ndugu yangu, kama muovu anaacha njia yake ya uovu na kumwelekea Mungu na kushika sheria yote ya Mungu, huyo mtu ndugu yangu anapata nini? Anapata uzima wa milele, hawezi kufa kamwe. Mimi najua utanijua sema mbona Bakristo wanapokuwa na kufa, kufa kuko tofauti. Mkristo akikufa analala matumaini ya ufufuko, atafufuliwa siku ya mwisho, anaona ufalme wa mbingu. Lakini mwenye dhambi akikufa, anakufa anapoteza mwili na roho. Anakufa anapoteza mwili na roho, ndugu yangu. Lakini wanatuambia kama unaziacha dhambi zako, kama unaziacha dhambi zako ndugu yangu na kumwelekea Mungu, hakika hautakufa, utaishi milele na milele. Kama ukigeuka ndugu yangu, geuka. Achana venye uko nafanya, hamuna kitu ndugu yangu, geuka. Mgeukie Mungu. Mungu anakuita, Mungu anakutafuta usiku na mchana, yuko tayari kwa ajili yako. Mgeukie Mungu ndugu yangu, geuka. Kama muovu akiacha dhambi zake, uovu wake akiuacha, elekea nuru ndugu yangu, elekea kwenye nuru, toka kwenye giza. Unapofanya hakika kabisa, kwa sababu mtu anapofanya dhambi hajitambui kama yuko anafanya dhambi. Yeye kwa anajiona tu ni kizuri, hiki kiko hivi, kumbe anatenda dhambi bila kujitambua. Kumbe ndugu yangu ni mzuri, Mungu akusaidie kujielewa, Mungu akusaidie kujitambua, kusema hiki nafanya ni dhambi, kwa sababu ugeuke, umurudilie Mungu ndugu yangu, mjina la Yesu, upate uzima wa milele ndugu yangu. Muzambi hamuna faida, muzambi mko tu upotevu, tena kupoteza mwili na roho ndugu yangu. Muzambi hamuna kitu, muzambi hamuna kitu ndugu yangu, mko kupoteza mwili na roho. Geuka. Unasikia watu wanakuambia sasa mimi sina dhambi, dhambi gani yenye niko nayo? Kweli unasema dhambi gani yenye uko nayo? Kwanzia mtoto wako mpaka unafika pale ujule sema ni dhambi ngapi ndio ulitenda, lakini unasema mimi sina dhambi, ni dhambi gani yenye nitaitubu?
Mungu akusaidie kupata kuelewa ndugu yangu. Mungu akusaidie kabisa, kwa sababu dhambi unayo yatangia utoto mpaka vile unakomea ndugu yangu. Tengeneza maisha yako, geukia Mungu, achana na njia yenye uko unaendea sio ya kwako, hapana. Ezekieli ule 18:23 sisi wanasema, mimi ninafurahi kwa kufa kwa mwovu, Bwana Mungu anasema, na si zaidi ageuke toka njia yake na kuishi. Mungu anatuuliza, yeye anafurahiwa kweli kufa kwa mwovu? Mungu afurahiwi mtu akikufa katika dhambi ndugu yangu, kwa sababu Mungu hakumuumba mtu apate hukumu wa milele. Mungu hakumuumba mtu kwa sababu mtu aende ateswe, hapana. Mungu alimuumba mtu ndugu yangu kwa sababu apate kurithi ufalme wa mbingu, haonje ufalme wa mbingu, hauone gisi huko, lakini isipokuwa ujanja wa shetani. Shetani anajua kusema hapana. Nani? Mbinguni ni kuzuri sana, ufalme wa Mungu ni mzuri sana, acha nitoroshe watu. Anawatorosha watu mpaka saa ya mwisho. Kila bukucha watu wanageukia shetani, kila bukucha, kila bukikucha ndugu yangu. Mungu anatuliza, mimi ninafurahiwa kweli kufa kwa mwovu? Utasikia pengine ni mtu atakufa katika kubwizi kule, walimupiga, aliiba, banamubamba, anamupiga. Unasikia pa kuzika banasema Mungu alitoa, Mungu anatoa. Sikiliza maandiko ndugu yangu, hapana kwa unasema kisemeseme. Bakujua kuzika unasikia wanasema Mungu alitoa, Mungu anatoa. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo Mungu ni Mungu gani? Mungu anakuuliza hapa. Mungu anatuuliza, mimi nafurahiwa kweli kufa kwa mwovu? Mwenye dhambi akufa katika dhambi yake. Mungu afurahiwe? Hapana. Mungu afurahiwe ndugu yangu. Mungu anafurahiwa kwa mtu mwenye kufa katika utakatifu, kwa sababu huyo mtu ataka kufa katika utakatifu, siku ya mwisho atafufuka, siku ya mwisho atasimama, ataonja ufalme wa mbingu ndugu yangu. Na mwe bakuzika bakusema Mungu alitoa, Mungu alitoa, angalia njia yake, alikuwa munjia gani? Alikuwa munjia gani? Udhibitisho gani yenyewe na kudhibitisha pale ya kusema Mungu ametoa, Mungu alitoa na Mungu anatoa? Kweli Mungu anafurahiwa kufa kwa muovu kabisa. Labda mtu alikuwa ni genzi kule anakufa lwake pa kumuzika sema Mungu alitoa na Mungu kwa nini hamkumkataza tangia kwa mzima? Kwa nini hamkumwambia aache njia yake mbaya? Kwa nini hamkumwambia asema hii njia naenda ni njia mbaya? Lakini paka pakuzika sema Mungu alitoa, Mungu anatoa, jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatuliza hapa, anatuliza ndugu yangu. Sifurahiwi kufa kwa mtu muovu mimi. Anasema mimi ninafurahiwa kwa kufa kwa mwovu. Bwana Mungu anasema na si zaidi ageuke toka njia yake, na si zaidi ageuke kutoka njia yake ya ubaya. Geuka ndugu yangu, geuka, geuka. Jehanamu iko, jehanamu iko ndugu yangu, jehanamu iko na ufalme wa mbingu iko ndugu yangu. Sasa utakuwa pali gani? Ujiulize sasa mwenyewe ndugu yangu, wewe na mimi tujiulize, tutakuwa wapi siku ya mwisho ndugu yangu? Tutakuwa wapi? Tujiulize we na mimi. Geuka ndugu yangu, acha njia zako mbaya. Ukiona mtu anakukemea, anakemea dhambi mtumishi wa Mungu, ujue kwamba anakupenda. Lakini watu wakikemewa dhambi wanamchukia, wanapenda tu ile mtu akusema toa, chukua maji upate miujiza, fanya hiki. Hapana ndugu yangu, sio vile, hapana. Sio vile, uko nadanganywa ndugu yangu. Mchungaji wa bongo hawezi kukuambia tengeneza njia yako, hawezi kukuambia geuka hata siku moja ndugu yangu. Hawezi kukwambia sema tengeneza njia yako hata siku moja. Yeye atakuwa tunakwambia njoo hivyo utaenda ufalme wa mbingu. Angalia, toa tu, Mungu atakubariki. Na atakusomea maandiko ya kutoa. Angalia nani maandiko yanatuambia hivi, mtu anayetoa anabarikiwa, mtu anayetoa. Kumbe kuna kudanganya ndugu yangu. Hata utoe kwa mzinzi hautaona ufalme wa mbingu. Hata utoe unataka kufanya usharati makuta kwenda kutoa ni mtolee Mungu, hautaona ufalme wa mbingu. Hata utoe vyako vyote kama unajitengeneza ni bure, uko natupa. Maana ni sawa vile mtu anatupa vitu vyake tu nje tu, anatupa tu vinenda maji, ajui fasa na vitu pia vitu vyake. Kumbe ndugu yangu anatuambia, Mungu anatuliza, mimi nafurahiwa. Mungu afurahiwi? Hapana ndugu yangu, Mungu afurahiwi. Mungu afurahiwi ndugu yangu.
Tengeneza maisha yako, tengeneza. Tengeneza. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Yesu anarudi kuchukua kanisa yake ndugu yangu. Asikukutanishe ndugu yangu asema uko bize kama Msodoma gisi walikuwa ndugu yangu. Msodoma na Gomora kipindi walikuwa sabize. Mwanamke na mwanamke wanaoana, mwanaume na mwanaume wanaoana, wanafanya vitendo visivyo stahili. Na ndio penye Mungu sasa aliteketeza ndugu yangu. Isikukutanishe hiyo ya vile ndugu yangu. Tengeneza maisha yako ndugu, geuka. Yesu anarudi sasa hivi, Yesu anarudi. Yesu anarudi ndugu yangu, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Mungu afurahi kufa kwa muovu, hapana. Mungu afurahi ni kufa kwa muovu. Twende tuangalie Yeremia kisa anatuambia. Yeremia 25:5 inasema, akasema rudini sasa, kila mtu aache njia yake mbaya, aache uovu wa matendo yenu, mukae katika nchi ambayo aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani na za kale hata na hata milele. Banatuambia hapa ya kusema ndugu yangu, akasema rudini sasa, kila mtu aache njia yake. Kila mtu aache njia yake mbaya ndugu yangu, acheni uovu wa matendo yenu. Rudini ndugu yangu, rudini, rudini, rudini kwenye peji yenu, kwenye page yenu, rudini kwenye page yako sasa ndugu yangu. Ni kipindi ya kumrudilia Mungu. Tulitembea mubitu visho stahili hatukupata faida. Tulipoteza tu vitu vya mingi, tunapoteza ma energy bure, tunapoteza vitu visho stahili na kuzaraulisha mtupu tu. Zambi, kwa sababu zambi ni kujizaraulisha ndugu yangu. Zambi ni kujizaraulisha. Kumbe ndugu yangu, rudini, rudini, Mungu anatuambia. Rudini, rudini. Rudini sasa, kila mtu aache njia yake mbaya. Tumgeukie Mungu ndugu yangu, tumgeukie Mungu, tuache njia tunayofanya sio ya kwetu, hapana. Shetani ni mharibifu kila bukikucha, anapanga kila bukucha zambi yenye ataingiza duniani. Kwa sababu apotoshe watu wa Mungu. Ndugu yangu, jiangalie, kuwa makini. Kuwa makini katika dunia hii ndugu yangu. Mwenye dunia ashaota mapembe, ashasimama. Ni kipindi kaweza kumkalamukia. Toka kwenye huko ndugu yangu, mgeukie Mungu. Rudini, wanatuambia hapa, mwikae katika nchi aliyowapa Mungu pamoja na baba yenu yenyewe aliwaidia baba yenu. Mwikale katika nchi aliyowaidia baba yenu, na mwe benyewe mwikale mule nchi, mkule mema ya nchi. Rudieni, rudieni ndugu yangu, rudieni. Mko napoteza tu miaka bure, mnapoteza tu maisha yenu bure kule. Hakuna chochote kenye mko nafanya ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, rudini. Rudini ndugu yangu. Mungu ni mzuri sana. Mungu yuko kwenye kiti cha rehema kila saa, kila siku. Anaikala kwenye kiti cha rehema, anakuangalilia, anakuchunga weye. Mungu ni mzuri ndugu yangu. Na kwa Mungu hakuna condition, lakini kwa shetani kila mara ni condition. Usipofanya mzuri ndugu yangu unakufa. Anakupiga unakufa. Lakini kwa Mungu hakuna condition. Mungu wetu ni wa buluma sana. Mungu wetu ni wa buluma ndugu yangu. Rudini, geuka, murudilie Mungu. Mungu anakuchunga usiku na mchana, ugeuke. Eko tayari kwako ndugu yangu. Eko tayari kwako, anakusubiria wewe mwenyewe pale. Kugeuka ndugu yangu, usiangalie mtu, usiangalie rafiki yako. Usiangalie sema ataniangalia je huyu mtu. Usiangalie sema bataniona je mumugini. Mutazame Yesu. Mwangalie Yesu ndugu yangu. Ukiangalia binadamu utashindwa na ufalme wa Mungu hautauona. Kwa sababu ulipenda kumwangalia binadamu. Binadamu ana mbingu ya kukupeleka. Binadamu ana nafasi ya kukupeleka ndugu yangu. Hapana kuangalia sasa watu wataniangalia je mumugini, watu watanisema je mumugini, hao bwana atanifaa je, hao bibi atanisema je. Usiangalie mtu, mwangalie Mungu peke yake.
Unapomwangalia Mungu ndugu yangu, na Mungu atakusaidia. Hakuna chochote yenye itakufia katika maisha yako. Atasimama pamoja nawe katika jua, katika mvua, katika chochote kenye watakusimamia adui zako. Mungu atakuwa upande wako, hawezi kukuacha kamwe ndugu yangu. Lakini unapomtegemea binadamu, maadui hata wanasimama mbele yako, hakuna atakayekupiganisha. Binadamu atakuchekesha kwa mzima. Kipindi unagonjwa, unaweza kutafuta msaada wa binadamu unakosa, lakini Mungu hawezi kukuacha kamwe. Mungu anatupiganisha usiku na mchana halali. Lakini ni kwa ule mtu kama utageuka na kumpatia Mungu maisha yako. Geuka ndugu yangu, geuka. Rudini, wanatuambia pa rudini, mgeukie Mungu. Mgeukie Mungu ndugu yangu. Achana kwenye kwa nafanya ndugu yangu, havina faida. Mwa Yesu muna raha, mwa Yesu muna faida ndugu yangu. Mwa Yesu muna raha. Mungu anatupiganisha usiku na mchana. Hata wachawi wafike wakuroge ndugu yangu hawatakuona. Hata mtu mubaya kufikia hawezi kukuona, kwa maana Mungu anakuzungurukia usiku na mchana, anakukinga. Mungu anakukinga usiku na mchana ndugu yangu, kwa sababu Mungu hawasauliki waliokuwa wake. Hapana. Mungu hawasauliki waliokuwa wake. Ndugu yangu, murudilie Mungu, toka kwenye uko, toka kwenye dhambi ndugu yangu. Mungu anaponya, Mungu anatenda, Mungu anaweza. Hapana kubakia mudini kila mara ya kusema mimi niko na dini yangu, mimi niko dini. Haitakuponesha, dini haitakupeleka fasi, haitakupeleka mbinguni ndugu yangu. Dini haitakupeleka mbinguni. Acha kuangamia dini, acha kumwangalia Bwana, acha kumwangalia bibi. Jiangalie wewe mwenyewe maisha yako ya kesho, wewe na Mungu wako itakuwa je? Jiangalia kusema, angalia bifo ndugu yangu, kifo hakilaki hapana. Ingekuwa bifo binalaka sema leo nitafika. Kama batu wanakeshaka na kujitengeneza hiyo siku, kama batu wanaliaka na kujivuruga na kusema Mungu wangu epusha kifo, lakini kifo hakilaki hapana. Utakuwa mzima, unatembea tu kujipuntula ndugu yangu, unakufa. Je, ulikuwa tayari? Ulijitayarisha hiyo siku? Ulijitayarisha? Kwa sababu Mkristo ni kuwa tayari muda wote. Lakini wengine wanakangamia tuna madini, magonjwa ni pale pale, bisukari ni pale pale. Dini haitakupeleka mbinguni ndugu yangu, dini haitakupeleka mbinguni hapana. Na usiangalia kusema mimi ndio mama mchungaji, mimi ndio mama mkurugenzi mkanisa, nikitoka atanisema je? Usiangalie vile vitu kusema mimi niko mkubwa mkanisa, mimi niko wa hivi mkanisa. Mwangalie Mungu. Mwangalie Mungu, mtazame Mungu ndugu yangu. Kwa Mungu kuna kitu chochote kile kenye unakitafuta kiko mbele ya Mungu ndugu yangu. Mtazame Mungu, tengeneza maisha yako ili upate kuona ufalme wa mbingu. Yesu anarudi sasa hivi kunyakua kanisa yake. Hakuya kunyakua sema atanyakua dini, hapana. Hakuya kunyakua sema atanyakua makanisa tofauti na Mapentekoste, Katolika, nini Methodiste, hapana. Anakuja kunyakua kanisa lake, na kanisa ni wewe mtu unapotengeneza maisha yako ndugu yangu. Unapotengeneza maisha yako, Yesu anakuja kukunyanyua. Ni tayari kukunyanyua ndugu yangu. Anarudi sasa hivi. Kumbe ndugu yangu, jiangalie. Ujiangalie ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Acha kung'ang'ania dini hata kupeleka fasi. Acha kung'ang'ania dini ndugu yangu. Yesu hata hakuwa na dini, hapana. Hakuwa na dini. Mitume wote hawakuwa na madini. Sisi tuliokolewa ni kwa Yesu. Yesu Kristo ndiye alikuja kutuokoa ndugu yangu. Kwa damu yake ubavuni akaacha kiti yake ya ufalme wa mbingu, akaacha kiti yake ya ufalme, akaiacha utukufu yake ndugu yangu, akashuka kwa ajili yako wewe na mimi ili tupate kukombolewa ndugu yangu. Tupate kukombolewa. Tupate kuokolewa kutoka katika shimo ya jehanamu kuingia katika ufalme wa mbingu. Lakini ndugu yangu unaitazama ile yote kuwa bure kwako. Sisi tuliokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Tuliokolewa kwa damu ya Yesu. Yesu hakuwa na kanisa, Yesu hakuwa na dini, hapana. Yesu hakuwa Methodiste, Yesu hakuwa Katolika, hapana.
Kanisa ikatazwe, hapana kusema usiwe Methodist wala usiwe nini, hapana. Lakini angalia wokovu yako, hata unaingia mkanisa, unaingia mkanisa yoyote, angalia wokovu yako, kwa sababu ni wokovu itakupeleka mbinguni. Matendo yako jinsi unavyotembea wewe na Mungu ndio itakupeleka mbinguni. Sio asema ni dini ndio itakupeleka mbinguni, kwa sababu unaenda mkanisa kila siku, unaenda kudini, maana wewe ni bidii kukanisa, kufagia, kufanya hivi, kutoa hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, gentil mkanisa ndio itakupeleka mbinguni. Hapana ndugu yangu, matendo yako, wokovu yako. Je, ushampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wako? Hapana ila kuambiwa sema ulishafanya nini, ulishabatizwa, basi umepata nini? Umepata wokovu. Hiyo bana kulongofya ndugu yangu, bana kulongofya. Tengeneza maisha yako wewe na Mungu yako ili upate kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Asikukutanishe katika dini, hapana. Asikukutanishe ukuwe distrait ndugu yangu. Angalia madini kisi inayaza watu sio stahili. Angalia madini kisi kuna longofya watu, inauza batu maji, inauza chumvi, mpaka na masilipe, inaingia pala kwa masilipe ndugu yangu. Lakini tunashinda kujiuliza na kujifikiria ya kusema kweli hii silipe mtu anaonesha mkanisa silipe ya upako. Silipe ya upako kweli? Unyambie siku yenye Yesu alitosha silipe ya upako anapatia watu, asema baba silipe utapona. Wala wa mitume wa Yesu kipindi walifanya vile. Sisi tuliokolewa katika Yesu Kristo. Kwa nini tusijitambue ndugu yangu? Kwa nini tusijitambue? Kumbe ndugu yangu tujitambue. Tujitambue ya kusema wanabii wa uongo wameshaingia. Watakudanganya tu bure, watakula makuta yako na kumusha ufalme wa mbingu hautauona, kwa sababu hawakuambii ukweli ndugu yangu. Hawakuambii ukweli, wanakulongofa tu kwa sababu ya makuta yako tu. Imatuba ni marikuwa ni toa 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 upate nani, uza chumvi, uza maji, uza nini, uza chochote. Paka na keke ya upako, keke ya upako. Keke ya upako ndugu yangu, keke make kuko keke, kuko silipe ya upako, kuko maji ya upako, chumvi ya upako, buji ya upako, nini. Make vitu vinakuwa vya mingi vya upako, vya upako, vya upako, vya upako. Na basomi banauza vya upako, vya upako. Banashindwa kujua make teknolojia yao yote inaisha kuupako, kuupako. Ndugu yangu, Mungu akusaidie ndugu yangu upate kujua ukweli. Kwa sababu na Biblia inatuambia kusema mtajua ukweli na ukweli itamiweka huru. Unapojua ukweli ndugu yangu, hautaliwa makuta. Gisi sio tuliliwa makuta, tuliliwa makuta kweli. Tuliliwa kipindi hicho kabisa tuyaokoka, tuliliwa makuta, lakini Mungu anatusaidia tunajua ukweli kabisa. Tunajua ukweli na ukweli natuweka huru ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, ujiazari, ujiangalie. Achana na mamaji ya upako, achana manani, tengeneza mbele maisha yako, geukia Mungu. Anatuambia nani ya leo, titre ya leo. Titre ya leo ni kurudi, kugeuka, kutubu. Njoo titre ya leo ndugu yangu. Kurudi, kugeuka na kutubu zambi zako. Tubu, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako ili upate kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Watakulongofya tu bure, lakini ufalme wa mbingu utafanya nini? Hautaona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Mchungaji wa vya kweli ni yule mwenyewe kwa nasikia mtu nani wake huruma. Anaangalia huyu mtu wangu anaenda kunjia gani? Anakuonesha na kuelekeza kwa ukweli, anakuambia acha huko utangamia mwisho wa dunia. Acha hivyo utangamia kwa mwisho wa dunia. Huyo ndio mchungaji, ujue ni mchungaji wa vya kweli. Hapana mtu mwenyewe akwambie ukweli wake, akwambie ukweli gisi Mungu anaitaka. Akwambie neno yenyewe Mungu anaitaka, yeye anikwambia tutasema toa toa. Mungu hana maskini, hapana. Mungu ni tajiri sana. Mungu ni tajiri, sio maskini ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, ni macheni kwa siku ya leo wanatuambia kusema turudi. Turudi msimamo wa Mungu. Geuka. Geuka. Geuka ndugu yangu. Macheni kwa nao katika siku ya leo, tutazidi kuendelesha hata kesho, hata kesho tutaendelesha. Macheni kwa nao katika jina Yesu Kristo. Amen.